Yeye amestahili kukipata alichokitaka. Na chengine, yule hakuwa binadamu wa kawaida.
Mwenyekiti, unataka kumaanisha nini kusema hivyo?
Yule alikuwa ni nusu binadamu, nusu nyoka.
Oh, kisasi, kisasi, kisasi.
Unaonekana leo umekuwa na utulivu mkubwa sana, na ndio maana nikachukua fursa hii ya kuongea na wewe. Mdogo wangu Barbara, kuna jambo nataka nikuambie. Naamini hili jambo litakufanya wewe uwe na furaha na pia nafsi yako iweze kupata amani. Barbara, kuna mchumba ametokea. Huyo mchumba anaishi mjini, mwaminifu, mpole, mtaratibu, msikivu, lakini pia sio kama vijana wengine hao. Kwa hiyo kitu kikubwa mimi nahitaji wewe uolewe.
Kaka, nawezaje kuolewa na mtu ambaye simjui? Sijui katokea wapi. Kaka, tambua mimi kuna mtu ambaye nampenda. Siwezi kuolewa na mtu ambaye simfahamu kabisa kaka.
Barbara, hapa mimi ndio baba na ndio mama. Wazazi wetu wamefariki wakikuacha wewe ukiwa ni mdogo sana. Nimekulea mpaka umefikia hapo. Alafu unaponiambia kwamba hutaki kuolewa na mtu ambaye haumjui, mpaka mimi kaka yako nimempitisha, maana yake nina imani utaishi kwa amani katika ndoa. Huyo kijana unamtaka wewe ni kijana ambaye amekulia hapa hapa kijijini, namjua mwanzo namjua mwisho wake. Kuna siri kubwa sana ndani yake, wewe haumjui. Nimesema utaolewa.
Wangu ushachagua chaguo wangu.
Chui, mimi nimekuja kwako. Kuna jambo nimekuja tuzungumze. Na imani hiki nitakachokizungumza kitakufurahisha sana.
Ni mazungumzo gani hayo? Maana mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kijiji hichi, wewe sikufahamu na wala sina uthibitisho wowote kutoka kwako.
Mimi utanifahamu muda si mrefu. Ila nilikuwa nahitaji tuwaunganishe kwa sababu wameshakuwa wapenzi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka tulimalize hili.
Hapana, hapana, hapana na tena hapana. Mdogo wangu na mdogo wako hawawezi kuwa kitu kimoja. Familia yangu haiwezi kuungana na nyie. Kwanza, familia yangu iko tofauti sana na nyie. Kwanza nyie sio binadamu wa kawaida. Tena haiwezi kuungana na nyie kabisa. Chengine, mdogo wangu nimeshamtafutia mchumba na hivi karibuni wanakwenda kufunga ndoa. Hivyo nyinyi kuungana na sisi sahauni kabisa.
Unachokizungumza ni sawa. Ila katika hili haitawezekana. Yaani iwe isiwe, lazima mdogo wako na mdogo wangu waungane wewe pamoja. Huna uwezo wa kukataa katika hili.
Wangu ushachagua chaguo wangu. Kosa langu kutenda nisilolijua.
Kwa majina naitwa Subira. Ni mzaliwa wa kijiji hiki. Ila nilitoka kwa muda na sasa nimerudi. Najua utakuwa unajiuliza, ila mimi ni dada yake na Mangala.
Mbona mimi sikujui? Na hajaigi kunitambulisha kama ana ndugu, wala sijai kukuona. Ulikuwa wapi?
Unachokisema ni kweli, ila mimi Mangala nimemlea kabisa.
Kama ni hivyo basi itakuwa vizuri, kwa sababu nampenda sana mdogo wako, lakini kakaangu hataki kabisa kusikia kuhusu hiyo habari kwamba mimi nije kufunga naye ndoa na kuanza naye maisha.
Hahitaji kabisa kusikia. Utanisaidiaje?
Ondoa shaka katika hilo. Na hata hapo unavyoniona nimetoka kuzungumza na kaka yako. Na katika hili hamna pingamizi kabisa.
Kakangu namjua. Kakangu ni mkorofi. Unasema utaweza. Utawezaje kirahisi kama hivyo?
Babra, hilo niachie mimi. Nitajua nalifanyaje hili. Na nitahakikisha wewe na ndugu yangu mnaoana. Kwa hiyo wala usijali, nitakuwa na wewe bega kwa bega. Kuwa na amani.
Haya, sawa.
Wewe Manyuka, unioni vipi? Shida nini? Una tatizo gani? Mbona umetoka vizuri tu hapa, sasa hivi imekuwaje? Shida nini wewe? Wewe Wamanyuka, wewe huyu vipi huyu?
Mwenyekiti, nimefanya kadri ya maelekezo yako. Kila kitu kimeshakuwa sawa. Nimeshalimaliza lile jambo.
Manyuka, hongera sana kwa ukamilifu wa kazi yetu. Pia nikutoe wasiwasi, yeye amestahili kukipata alichokitaka. Na chengine, yule hakuwa binadamu wa kawaida.
Mwenyekiti, unataka kumaanisha nini kusema hivyo?
Yule alikuwa ni nusu binadamu, nusu nyoka. Hivyo basi kumwangamiza umefanya jambo kubwa sana. Hongera kwa kazi nzuri.
Laumu nafsi yangu, kwa nini
Unaweza ukaenda.
Sawa mwenyekiti.
nimeua? Kosa langu kutenda nisilolijua. Nalaumu nafsi yangu, kwa nini nimeua? Naishi kwa mashaka, sina furaha, kutwa naweseka. Kisa kosa langu nilolifanya, familia nayo inateseka. Naishi kwa mashaka, sina furaha, kutwa naweseka. Kisa kosa langu nilolifanya, familia nayo inahangaika.
Hivi kaka, uliwezaje kumhukumu mtu ambaye nilikuwa nampenda? Hata kama alikuwa sio binadamu, lakini nilikuwa nampenda. Sihitaji kuolewa na mtu uliyomchagua wewe.
Mdogo wangu, unawezaje kuolewa na kiumbe ambacho sio binadamu? Yule ni nyoka. Nimeamua kufanya hivi ili kukuokoa wewe pamoja na kizazi chako. Haupaswi kupingana na maamuzi yangu, kwa sababu mimi ndio wa mwanzo na ndio wa mwisho, kwa sababu wazazi walipofariki wamekuacha kwenye mikono yangu. Hakuna mkubwa mwingine katika familia yetu zaidi ya mimi. Mimi ndio mwenye mamlaka kwa kukupangia wewe wapi unaweza kuolewa na wapi huwezi kuolewa. Amani yako iko juu yangu mimi.
Kaka, kaa tambua, ipo siku utakuja kulipia ili ulilofanya leo.
Nalazimishwa kupenda mtu nisompenda, eti anioe wakati nishapenda nilompenda, mpo tayari kuwa naye. Mweni kaka yangu, mendo ndugu yako, sijakataa
Nadhani unatambua kila kitu kile ambacho kinaendelea. Na ile siku uliona mwenyewe kwa macho yako mawili wakati nafanya lile tukio. Sasa basi, nataka unisaidie jambo moja tu.
Jambo gani unataka nikusaidie?
Nataka unisaidie tukalifukue lile kaburi. Kwa sababu mwenyekiti ameniambia kile kiumbe nilichokizika pale sio kiumbe cha kawaida. Sasa mimi nataka nikafahamu ni kiumbe cha aina gani. Na hiyo ndio sababu ambayo itakufanya wewe uendelee kubaki hai. Bila ya hivyo kuna jambo litakukuta.
ila tambua kaka yangu, mimi ndo ndugu yako, kuna mtu nishamchagua.
Sawa, nimekuelewa.
Mi moyo wangu unanipa machungu, wakati mi moyo wangu ushachagua chaguo langu. Moyo wangu unanipa machungu, wakati moyo wangu ushachagua chaguo langu. Kosa langu kutenda nisilolijua, ila tambua kaka yangu, mimi ndo ndugu yako, kuna mtu nishamchagua. Mi moyo wangu unanipa machungu,
Dada. Dada.
wakati mi moyo wangu ushachagua chaguo langu.
Manyuka.
Manyuka mdogo wangu, hujakutana na nyoka hapo nje?
Dada, hiyo ni ndoto gani ambayo wewe inayokufanya unaota mpaka unasema umeona nyoka?
Hapana, mimi sioti. Nilikuwa naenda msalani, nimekutana na nyoka mkubwa sana hapo nje, yaani sijawahi hata kumuona.
Sasa dada, wewe mwenyewe unajua kabisa maisha yetu tunayoishi hapa nyumbani. Hakuna vichaka tulivyovifuga, maeneo yote tumesafisha. Huyo nyoka anaweza kukaa sehemu gani kwa hapa nyumbani dada?
Manyuka mdogo wangu, ina maana uniamini ninachokwambia mimi dada yako? Nimekutana na nyoka ambaye sijawahi kumuona katika maisha yangu, nyoka mkubwa. Hivi hebu angalia mdogo wangu nilivyo mimi. Tazama, tazama. Nilikuwa naenda msalani mdogo wangu. Kwani hutaki kuniamini? Nimekutana na nyoka hapo nje mdogo wangu. Ina maana unataka kuniambia tangia ulipofika hapo hujakutana na nyoka wewe?
Hilo ni jambo ambalo sio kweli. Kwa sababu mimi wakati naingia hapa hapo nje hakuna kiumbe chochote ambacho mimi nimekiona. Yaani hata huyo nyoka unayemzungumzia wewe, mimi sijamuona. Hawezi kukaa nyoka nje hapo dadangu.
Manyuka mdogo wangu, niamini. Nimekutana na nyoka hapo nje. Kwani hutaki kuniamini mdogo wangu? Sawa, kama hutaki kuniamini.
Manyuka, kuna tatizo gani? Mbona haihai?
Mwenyekiti, kuna mambo nashindwa kuyaelewa kabisa. Nakimbizwa na kitu ambacho sikioni mwenyekiti.
Ni kitu gani hicho?
Wakati nikiwa kwenye shughuli zangu, kwenye matembezi yangu ya kawaida mwenyekiti, nikahisi kuna kitu kinanifuatilia.
Ni kitu gani hicho?
Nilivyogeuka nyuma, sijaona kitu chochote. Lakini wakati naendelea kutembea mwenyekiti, ile hali iliendelea kunitokea. Nilivyogeuka nyuma kwa mara ya pili, nikamuona mdada ambaye sijawahi kumuona kwenye hichi kijiji. Mwenyekiti, nilishindwa kuvumilia, nikaamua nikimbie nije kwako mwenyekiti.
Manyuka, hebu punguza hofu, shusha presha yako, toa wasiwasi kabisa katika akili yako. Unakumbuka nilikuambia nini? Tunatakiwa tuwe makini sana, kwa sababu vita ndiyo kwanza inaanza, ndiyo kwanza mkoko unaalika maua, mambo ndiyo yameanza. Tunatakiwa tuwe majasiri. Usipokuwa jasiri, basi unapoteza kila kitu. Toa wasiwasi wako.
Sawa mwenyekiti.
Nyuka mdogo wangu, vipi maendeleo ya shamba?
Shamba maendeleo mazuri tu dada.
Unapalilia vizuri?
Kila kitu dada kinaenda sawa.
Una uhakika na unachoniambia?
Siku moja ukienda shamba mwenyewe utafurahi na utaona kazi ambayo naifanya shamba.
Unajua kwa sababu gani ndugu yangu nimekwambia hivyo? Mimi nina uhakika, yaani nina jembe. Sio, unanielewa? Yaani nina jembe la kazi. Si ndio maana unaniona mimi dada yako nimekaa hapa tuna relax. Natulia najaa nyama. Eh?
Dada bwana, uishiwi maneno.
Ah, nitaishaje maneno. Lakini Manyuka mdogo wangu, ujue tangia juzi umetoka shamba sijakuelewa. Umekuwa ni mtu mwenye wasiwasi mkubwa sana. Hivi shida ni nini?
Dada, hakuna tatizo lolote. Mimi niko kawaida kabisa, niko kama siku zote dada yangu.
Hapana ndugu wangu, unanidanganya. Sasa hivi umekuwa ni mtu wa wasiwasi, unakaa kwa mashaka. Tatizo liko wapi? Mimi ni dada yako. La kwangu la kwako, la kwangu mimi la kwako wewe. Shida ni nini mdogo wangu?
Dada, kama nilivyokuambia, sina tatizo lolote, niko kawaida dada yangu. Wewe usijali kuhusu mimi dada. Lakini hayo mambo unayotaka kuyajua dada, sio wakati wake sasa. Kuna wakati ukifika utajua kila kitu dada yangu, lakini sio kwa sasa.
Sawa, haina shida. Manyuka mdogo wangu.
Kweli nimeamini. Binadamu sio kiumbe cha kukiamini kabisa. Kwani ndugu yangu aliwakosea nini mpaka mkaamua kumkatisha uhai wake? Aliwakosea nini?
Mimi sijui ni kitu gani ambacho nakimaanisha.
Sasa nisikilize kwa makini. Tena naomba unisikilize. Yoyote aliyehusika kumkatisha uhai ndugu yangu, lazima pua yake iname mchanga. Na nitahakikisha nalifanya hilo.
Manyuka, mbona umekuja umejiinamia muda wote na usemi chochote? Una tatizo gani?
Mwenyekiti, matatizo yanazidi kuniandaa. Mwenyekiti, nashindwa kuelewa nini kinaendelea.
Manyuka, kosa ulilolifanya wewe ni kwenda kufukua lile kaburi. Na kuna jambo nina wasiwasi nalo sana. Yule kijana nilikuwa nahisi kuwa hana ndugu, jamaa wala rafiki.
Ndiyo mwenyekiti.
Siku kadhaa zilizopita hapo nyuma, kuna binti alikuja hapa, ni mwanamke fulani hivi. Alikuja kuomba udugu au ushenga kwa kusema kwamba yule kijana eti amuoe ndugu yao, na inavyoonekana yule ni dada yake kwa jinsi alivyojitambulisha. Inaonekana hatukutakiwa kabisa kumuua yule kijana, maana huenda matatizo yatakuwa ni makubwa sana upande wetu.
Na mimi nilichokuwa nafanya nilikuwa nataka nifahamu zaidi kuna nini, lakini napata mashaka kuwa ana ndugu yake.
Mimi sikutaka kabisa yule kijana amuoe ndugu yangu, kwa kuwa yule sio binadamu wa kawaida. Sasa hapa baada ya hili tukio kutokea, nimeanza kuchanganyikiwa kabisa. Tunatakiwa tuwe makini sana.
Nalazimishwa kupenda mtu nisompenda, eti anioe wakati nishapenda, nilompenda mpo tayari kuwa naye.
Sawa mwenyekiti.
We ni kaka yangu, mendo ndugu yako, sijakataa kuolewa, ila tambua kaka yangu, mendo ndugu yako, kuna mtu nishamchagua. Mi moyo wangu unanipa machungu, wakati mi moyo wangu ushachagua chaguo
Manyuka! Kumbe uko hapa? Vipi? We Manyuka, shida nini? Eh? Mimi nakutafuta, naita, sikuoni. Shida nini mdogo wangu?
wakati moyo wangu ushachagua chaguo
Eh.
mkosa
We Manyuka, mbona mawazo sana?
kutenda nisilo
Hamna dada yangu, niko sawa.
nalaumu nafsi yangu,
Upo sawa hivi?
kwa nini
Una tatizo mdogo wangu?
Dada,
Niambie mdogo wangu.
kuna jambo nataka nikushirikishe dada yangu.
Haya, niambie mdogo wangu.
Mimi nilikuwa naomba dada yangu urudi nyumbani kwa mama ukapumzike huko huko.
Unasemaje? Mimi niende kwa mama nikapumzike?
Kaka, kaka,
Vipi, unasemaje?
kaka, kwa hayo yote yanayoendelea ina maana wewe ndio mhusika, si ndio?
Bado mdogo wangu, sikutamani ulijue hili, lakini kwa kuwa umelijua, nimesema nikuambie. Hakuna cha kukuficha tena. Mimi ndiye muhusika wa kila kitu,
nalazimishwa kupenda mtu nisompenda, eti anioe wakati nishapenda nilompenda mpo tayari kuwa
na mimi ndiyo nimetuma mtu aende akamuoe. Roho yangu haikuweza kuvumilia kumwona mdogo wangu ana mahusiano na kijana nyoka.
we ni kaka yangu, mendo ndugu yako,
Sitaweza kuwa na amani katika maisha yangu kwa kuona ndugu yangu leo ana mahusiano na nyoka, na nimefanya hivi kwa ajili ya kukulinda wewe pamoja na kizazi chako.
Wewe ndio ukakae nyumbani kwa mama sasa hivi. Niache mimi niishi peke yangu hapa.
Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi siwezi kwenda nyumbani nikakuacha wewe kwenye matatizo kama hayo. Inawezekanaje?
Kwa sababu dada, nilikwambia kuna siku utajua kila kitu ambacho kinaendelea. Na haya mambo yote ambayo yananitokea mimi ni malipo ya kitu ambacho mimi nilikifanya. Na hata ile siku ambayo dada yangu umeona nyoka, yule alikuwa sio nyoka.
Manyuka, unasemaje?
Yule ni binadamu ambaye mimi ndo nilimuua.
Manyuka, unasemaje? Ina maana yule aliyemwona mimi sio nyoka?
Kaka, kunilinda? Dada yake leo alikuja na akaongea vitu vingi sana, na katika maongezi yake akasema kwa yoyote aliyehusika kwa kifo cha mdogo wake lazima pua yake ilambe mchanga.
Sijawahi kuogopa, na kwa hili nipo tayari kwa kitu chochote kile. Na wewe unatakiwa ukae kimya na kufunga mdomo wako, usimwambie mtu yoyote, na kama utaitoa siri hii, basi utamfuata huyo unampenda huko huko.
Ndiyo dada, yule sio nyoka.
Inawezekanaje?
Ndiyo. Na haya matatizo yote yanayotokea dada ni malipo ya kitu ambacho mimi nimekifanya. Kwa hiyo ndo maana nataka mimi nikuepushe na haya matatizo. Acha nipambane nayo mimi mwenyewe dada yangu.
Haiwezekani. Haiwezekani nikakuacha kwenye matatizo kama haya. Mimi ni ndugu yako. Mimi ni ndugu yako.
Inakuwaje nikakuacha kwenye matatizo kama haya?
Dada, acha mimi mwenyewe nipambane. Nikishamaliza haya matatizo utarudi dada yangu.
Mimi siwezi kwenda sehemu nikakuacha katika hali kama hii. Haiwezekani.
Nilikwambia, lakini ulikuwa mbishi juu ya hili. Kwa kuwa umeamua kuidhulumu nafsi ya ndugu yangu, na mimi leo sitakuacha salama.
Kisasi, kisasi, wangu shachagua chaguo wangu, kosa langu kutenda nisilolijua, nalaumu nafsi yangu, kwa nini nimeua. Kosa langu kutenda nisilolijua, nalaumu nafsi yangu, kwa nini nimeua.
Dada. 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 Dada.
Naishi kwa mashaka, sina furaha, kutwa nateseka, kisa kosa langu nilolifanya, familia nayo inateseka. Naishi kwa mashaka, sina furaha, kutwa nateseka, kisa kosa langu nilolifanya, familia nayo inahangaika. Timu wangu shachagua chaguo wangu,
Chifu, kama ulivyoniagiza kwamba nikague himaya, na nimefanya hivyo, nimekagua himaya nzima, ila karibu na ule mlango wa kuingia katika himaya yetu ndipo nilipomkuta kijana akiwa hajifahamu, na sijui ametokea himaya ipi.
Sawa, acha tumsaidie, kwa sababu hatujui nini tatizo lilomfanya aingie katika himaya yetu.
Chifu, kuna haja gani ya kumsaidia mtu tusomjua? Hatujui alikotokea, hatujui yeye ni nani, alipo hapo hajitambui. Kwani kama tutakuwa tunakaribisha matatizo kwenye himaya yetu?
Kwa nini unakuwa unapinga kila maamuzi yangu?
Sina maana hiyo kiongozi, lakini mtu hatumjui, naweza likawa tatizo hili.
Naomba mnisikilize. Kuanzia sasa hivi naamuru kuwa huyu kijana atakuwa kwenye himaya yetu, na kuanzia muda huu ninavyozungumza atabaki hapa kwenye himaya yangu. Nadhani mnanielewa.
Ndio chifu.
Sawa, kila mtu aendelee na shughuli zake.
Ndauli.
Ahadhi.
Umeniita na nimeitikia wito wako. Sijajua unataka kuzungumza kitu gani.
Kweli. Unajua kuna mambo yanaendelea katika hiki kijiji mimi siyaelewi kabisa. Na nashindwa na yatafsiri vipi, kila nikiangalia hayaangaliki. Lakini nina wasiwasi juu ya ujio wa yule kijana ambaye alitokea kwenye mlango.
Una wasiwasi naye?
Sana.
Tambua ni binadamu kama sisi.
Sio kama sisi.
Hivi hata ingekupo wewe ndio umeenda katika kijiji chao, alafu na yeye akahitaji kukusaidia na ukasikia zake anaongea kauli kama hizo, hivi hata wewe ungejisikiaje?
Mimi sijalaumu, maana nakuona siku hizi umekuwa mwana falsafa. Naangalia vizuri nyi vijana mienendo yenu, tena kwa jicho la tatu. Angalia naye yule, baada ya babake kufariki tu, yeye ndo alikabidhiwa kile kiti, anajifanyia maamuzi anavyotaka. Mimi naona hii haiko sawa.
Sasa tambua yule ni chifu na yeye ndo anaongoza hii himaya, na isitoshe hakuamuru kwamba haende kukaa katika mwanahimaya yoyote zaidi katika himaya yake, na ndio maana ikapaswa tumpeleke pale. Sasa unavyokuwa unazongezwa kauli ni sawasawa unaushutumu uongozi ambao ulikuwa madarakani, unaushutumu kwamba chifu na washauri wake ni kwamba wanafanya makosa. Hivi hicho kitu unakiona kipo sawa?
Sina maana hiyo. Siwezi kuushutumu uongozi uliopo, maana mimi mwenyewe nipo chini ya uongozi, lakini naliona tatizo, japo kwa wakati huo unaweza ukanielewa hivyo. Ipo shida.
Sawa, kama unavyosema unaona ni tatizo, lakini hilo tatizo chifu mwenyewe ndo anaweza kalitatua. Hiyo tatizo la aina gani? Kwa sababu yeye ndio kiongozi wa hii himaya na sisi hatuwezi tukapinga lolote ambalo yeye analoamua. Kwa hiyo inapaswa tufuate vile tu chifu ambavyo yeye anavyosema. Chifu, mimi nanitatiza sana ile tatizo, kwa sababu ukizingatia ule mlango umekuwa mapema sana kufunguka na uwaga iwagi hivi, na cha kushangaza zaidi mwaka huu ni mapema sana, na kitu ambacho kingine kinachonitatiza kumkuta yule mwanadamu pale. Chifu, ile swala mimi linanichanganya.
Ni kweli ule mlango una muda wake wa kufunguka, lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti. Nakumbuka mara ya mwisho ule mlango kufunguka ni kipindi ambacho marehemu babangu alimfukuza Sikiti kwenye hii himaya kwa makosa aliyoyafanya, lakini safari hii imekuwa tofauti sana. Na kingine kinachonipa mawazo ni kuhusu yule mwanadamu, imekuwaje mpaka ameingia kwenye himaya yetu? Na ndio maana sikutaka aangamizwe kwanza, kwa sababu nina maswali mengi ya kumuuliza.
Sawa chifu, wewe ndio kiongozi katika hii himaya, sisi hatuna ambalo tunaweza kulifanya zaidi ya kwako wewe.
Usijali kijana wangu, mimi nakuamini sana, lakini usiwe na wasiwasi, mimi kuna kitu nakihisi.
Kitu gani chifu?
Naishi kwa mashaka, sina furaha, kutwa naweseka, kisa kosa langu nilolifanya, familia nayo inateseka. Naishi kwa mashaka, sina furaha, kutwa naweseka, kisa kosa langu nilolifanya, familia nayo inahangaika.
Niko wapi hapa? Na nyinyi ni akina nani?
Asante sana Mungu.
Nilikuwa nafikiria muda gani utaweza kuzinduka, ila kwa sasa naomba nikukaribishe katika himaya yangu.
Himaya? Naomba kujua niko wapi hapa na nyinyi ni akina nani?
Swala la wewe kujua hapa upo wapi au sisi wakina nani, usijali, utajua tu. Huyo anayekutafuta kwa sasa ameshaingia kwenye hii himaya, na wewe huna uwezo wa kupambana naye. Ili upambane naye, unatakiwa ukubali kuwa mwana himaya yangu.
Hivi kwa nini chifu kamkubalia yule mwanadamu haraka kiasi hicho?
Lakini mbona mimi naona haina shida. Hakuna shida yoyote.
Nawe hakuna shida, hakuna shida yoyote. Unamjua?
Mimi sijaona shida. Mbona anaonekana kijana tu mpole tu, hana shida.
Matatizo yapo kwako. Wewe uone? Picha linaanza, amedondokea kwenye mlango. Amezima, ajielewi siku ya ngapi. Leo huyu mtu anakuja kuzinduka, tutakaa naye, tutaongea naye. Mnamjua? Mnajua ametokea wapi? Jamii yake ni ipi? Mimi kwa kweli mnanishangaza.
Shida yako moja shoga yangu, unapenda sana kuongea.
Mimi napenda kuongea. Subiri litokee katika himaya hili wakute watu mahali hapa, ndio utakuja kuniambia kumbe mimi ninachokiongeaga kipo. Mimi sio mganga, sio bwana maono, lakini kama na mizimu inanionyeshaga hivi. Mimi nakwambia ukweli, shida ipo kwa yule kijana. Utakuja kuniamini. Sipendi kuongea, lakini mimi naambia shida ipo. Mnampokeaje mtu msomjua?
Nishachoka na maneno yako. Mimi naondoka.
Naishi kwa mashaka, sina furaha, kisa kosa langu nilolifanya, familia nayo inahangaika.
Kwaheri.
Timu wangu shachagua chaguo wangu, kosa langu kutenda nisilolijua.
Chifu, huoni kama ni tatizo kumsaidia mtu usomjua?
Wewe ni nani unaingilia maamuzi yangu? Na katika hii himaya nani mwenye maamuzi ya mwisho?
Wewe chifu.
Naomba mnisikilize. Mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho katika hii himaya. Hakuna mtu yoyote wa kupinga maamuzi yangu. Sije nikasikia mtu akapinga maamuzi yangu.
Naishi kwa mashaka, sina furaha, kutwa naweseka.
Nashindwa kumuelewa Nyanzige. Ana shida gani? Kwa sababu kila maamuzi yangu anakuwa anayapinga.
Ni kweli chifu, kama unavyosema, hata mimi inanishangaza sana. Wakati ule muda ambao tunaenda kule msituni alisimamisha msafara wetu. Hii kitu inaniumiza sana na inanichanganya. Ila chifu, naomba uweze kumsamehe sababu hajui ambalo analifanya.
Zinduna, kuna kazi nataka unisaidie.
Kazi gani? Maana ni mtu wa matukio kila siku.
Kazi yangu ni ndogo tu. Kuna dawa nitakupa.
Dawa? Dawa gani?
Ndio. Hiyo dawa nahitaji ukamwekee yule mwanadamu kwenye maji yake ya kunywa, sio ya kuoga, ili aweze kupoteza maisha. Simpendi, sitaki hata kumuona.
Mimi ningependa atambue kitu kimoja. Mimi sina nia mbaya na hii himaya, kwa sababu marehemu baba yangu aliniachia misingi yote ya kuendesha hii himaya. Mimi na imani ipo siku ataelewa nini maana yangu.
Sawa chifu wangu.
Tatuletea balaa hapa.
Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Unafikiri chifu akijua nitajiweka katika wakati gani?
Unafurahisha sana. Tatizo lako ni mwoga. Ni mwoga hadi unatia kichefuchefu. Hiyo kazi niachie mwenyewe, nitaifanya. Sitaki nisikie sehemu hata hii. Fanya kama hujanisikia chochote.
Wakati moyo wangu ushachagua chaguo langu, kosa langu kutenda
Kijana wangu,
Naam chifu.
nisilo.
naomba usiku wa leo uandae tafrija ya kumkaribisha mgeni.
Sawa chifu, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi. Pia nina imani wanaimaya wote watafurahia hili jambo.
Naomba usiniangushe. Wewe ndo kijana ninayekutegemea katika hii himaya. Mtiifu, una msimamo na pia una maamuzi kama ya kwangu. Na imani kwenye hili utafanya vile ninavyohitaji mimi.
Sawa chifu.
Hivi kwa nini chifu amechukua maamuzi ya ghafla kiasi hiki ya kuandaa tafrija? Eti kwa sababu ya kumkaribisha huyu mgeni? Yaani angejua ni kiasi gani mimi ananikwaza na kunichukiza kwa maamuzi yake anayoyachukua, wala asingefanya hivyo.
Karibu sana. Pia kuwa na amani, sababu huko sehemu salama.
Asante sana. Mnaonekana watu wa hii himaya wote ni wakarimu, kuanzia chifu mpaka watu wake.
Ni kweli. Ni kweli kama unavyosema. Sisi ni wakarimu na tunaishi kwa amani, upendo na furaha. Na hii yote naweza nikamsifu sana chifu wangu, sababu yeye ndiye alitengeneza ya mazingira ya sisi kuwa hivi.
Mbona sio jambo la ajabu? Kwa sababu kila mgeni anapoingia kwenye himaya yetu lazima afanyiwe tafrija.
Kwa unaona yuko sahihi kabisa.
Mimi naona ni jambo la kawaida tu.
Mimi na wewe hatuwezi kuwa sawa. Hatuwezi kupita njia moja hata siku hii, hata siku moja. Ninachokitaka mimi na ninachokizungumza na wewe mwenzangu vitu viwili tofauti. Naomba nikuache ukajiandae na sherehe.
Pia nimependa nguo zako sababu ni tofauti na zetu. Samahani, naweza nikazishika?
Ndiyo, unaweza ukazishika.
Ni kweli nguo zako ni nyepesi sana na zetu sisi ni nzito, ila za kwenu ni nzuri sana. Sawa, naomba niweze kwenda. Mara chifu ameniagiza niandae tafrija kwa ajili yako, kwa sababu tangia chifu alivyoniagiza mpaka sasa bado sijatekeleza. Naomba niweze kuacha sawa.
Unanipa machungu wakati moyo wangu ushachagua chaguo langu,
Nilikuwa naangaza huku na huku, sikuweza kutambua umeenda wapi.
Chifu, nilikuwa nanyoosha miguu, pia nilikuwa nazunguka zunguka kwenye hii himaya, lakini nimependa jinsi mnavyoishi. Mnaishi kwa amani sana.
Hiyo ndo taratibu na mila ya himaya hii. Hii himaya imebarikiwa sana, na mimi na wanahimaya yangu tunapenda kuishi kama hivi unavyotuona. Tuna furaha na tuna amani kama unavyotuona.
Hii ni himaya ambayo imebarikiwa. Mimi nimefurahi sana wewe kuingia kwenye himaya yangu, kwa sababu na imani Mungu kukuleta kwenye hii himaya kuna sababu.
Asante sana, na nimependa unajua sana kukarimu wageni.
Karibu sana. Leo usiku nimeandaa tafrija kukaribisha katika himaya yangu. Baada ya hiyo tafrija, nitahitaji uniambie ni kitu gani kimekufanya uingie kwenye himaya yangu.
Chifu, samahani, lakini mi naomba yule kijana tusimsaidie, asije akatuletee mabaraa.
Amani gani ambayo wewe unahitaji? Hivi wewe una matatizo gani?
Lakini chifu,
Nimesema kelele. Kwa nini umekuwa mtu wa kupinga maamuzi yangu? Ishia hapo hapo. Na sitaki tena kusikia mdomo wako mchafu. Unayoyaongea unahisi uko sawa, lakini unaongea vitu vya kipumbavu. Yaani ni sawasawa na bata ambaye anaharisha.
Lakini chifu,
Nimesema kelele. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Kuanzia leo hii sihitaji kukuona kwenye himaya yangu. Naomba uondoke.
Chagua chaguo langu,
Nimesema naomba uondoke.
kosa langu kutenda nisilolijua, nalaumu nafsi yangu, kwa nini nimeua. Kosa langu kutenda nisilolijua, nalaumu nafsi yangu, kwa nini nimeua. Naishi kwa masha.
Chifu, inawezekana vipi hao watu kuingia katika himaya yetu?
Hao watu kuingia kwenye hii himaya kuna sababu. Ule mlango wa himaya yetu unafunguka mara mbili tu, na ukiona umefunguka ujue kuna sababu.
Kwa hiyo ina maana hawataweza tena kutoka katika himaya hii.
Ndiyo, kwa sababu mlango wa hii himaya ukifunguka ni ngumu tena kufunguka mara ya pili.
Nyanzige, nimekuita hapa, kuna vitu nahitaji tuzungumze. Mimi kuna kazi nahitaji unifanyie.
Kazi gani?
Ondoa shaka, ni kazi tu ya kawaida. Mimi naelewa juu ya wewe kufukuzwa na chifu, naelewa kila kitu, na hali ya kuwa wewe ulikuwa na uwezo wa kumiliki ile himaya na ukakalia kile kiti na ukawaendesha vizuri tu na himaya ile.
Mimi nawezaje?
Tunaweza vipi sasa chifu kuishi na watu ambao hatuwatambui walipotoka, na kuna minong'ono inaendelea katika himaya yetu, kwa sababu wanahimaya wengi wako na wasiwasi.
Wanahimaya hawajui wanachokizungumza. Mimi nimeamuru yule mwanadamu akae kwenye himaya yetu kwa sababu mimi natambua nini kinaendelea. Yule mwanadamu tutaishi naye na hakuna tatizo lolote litakalotokea.
Sawa chifu, kumbuka pia yule ni mwanadamu na yuko tofauti na sisi, na hilo ndo ambalo linawapa wasiwasi sana wanahimaya. Ila Siwezi kupinga maamuzi yako kwa kuwa wewe ndio chifu wangu na ndiye ambaye nakuamini.
Nashukuru sana kijana wangu kwa sababu unanitii. Nyanzige nilimfukuza kwenye hii himaya kwa sababu niliona ni binti ambaye amekosa adabu na hekima.
Nyanzige, na ndio maana nilitangulia kukuambia kwamba wewe ni binti jasiri, huwezi kushindwa na jambo, ungeweza kuwaendesha vizuri. Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua chifu sio mtu mzuri? Ana mabaya yake mengi sana, na hapaswi kabisa kuiongoza ile himaya. Ana mabaya yake mengi sana na machafu mengi. Nikizungumza hivyo, naomba unielewe. Najua nini namaanisha. Chifu sio mtu mzuri Nyanzige, na hata vifo vya wazazi wako yeye anahusika kwa 100%.
Ni jambo zuri chifu, kwa sababu Nyanzige alikuwa ni mtu sana kupinga maamuzi yako na alishakuwa sumu katika hii himaya, kwani alishaanza kuwashawishi wanahimaya wengine.
Hilo nilitambua mapema na ndio maana nilimfukuza mapema kwenye hii himaya, kwa sababu hii himaya ni ya watu wakarimu sana.
Ni kweli chifu wangu, kama unavyosema, wacha wanahimaya wafurahie amani iliyokuwepo.
Pole.
Umejuaje hayo?
Mimi nina ushahidi wote, na ndio maana nikakwambia nafahamu kila kitu, na kama utataka uthibitisho zaidi, mfate yule aliyekuwa karibu na chifu. Ana siri nzima na anatambua kila kitu.
Sawa. Umeniambia kuna kazi. Naomba unipe hiyo kazi. Niko tayari kuifanya na nipo tayari kwa lolote.
Nyanzige, mimi nafurahi kukuona jasiri, na hata kazi yangu na imani itaenda vizuri. Hiyo kazi sio kubwa wala sio nzito, ni ya kawaida, ila ilikuwa inahitaji binti jasiri kama wewe. Kazi yenyewe nafikiri umenielewa.
Sawa.
Haina shida, kuwa na amani, na labda nikutoe wasiwasi. Yaani kila hatua ambayo utakanyaga, mimi nitakuwa pembeni yako. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo.
Sawa. Usije ukaniacha njia panda.
Hapana Nyanzige, kama tutaenda sawa utafurahi.
Sawa.
Haina shida. Naona umeshtushwa na kustaajabishwa sana juu ya ujio wangu. Ina maana hii sura kwako ni ngeni?
Hapana, nakutambua vizuri tu na natambua nini umefuata kwenye himaya yangu, ila hicho ulichokifuata hautaweza kukipata katika hii himaya. Unajisumbua bure.
Oh, vizuri. Mimi nafurahi kuona kwamba una maamuzi kama marehemu baba yako, wala hamjapishana, kwa sababu mmefanana sura mpaka tabia zenu. Chifu, naomba utambue kitu kimoja. Ujio wangu mimi sikuja kubishana wala kugombana, ila kuna mtu namhitaji katika himaya yako. Endapo utanipatia huyo, mimi nawe tutakuwa tumemalizana.
Sonji, naomba tuzungumze kama rafiki au kama mtu na ndugu yake.
Tuzungumze nini?
Naomba uniambie kuhusu kifo cha familia yangu. Kipi kiliwapata?
Nyanzige, hilo ni swali gani ambalo unaniuliza? Uone kama unaniuliza swali la kipumbavu. Mimi najua nini?
Inawezekana kwako ni swali la kipumbavu na likawa kweli halina mbele wala nyuma, lakini kwangu mimi lina thamani kubwa sana. Umekosa imani kiasi gani? Nauliza kuhusu familia yangu. Sina familia, sina baba, sina mama. Tafadhali naomba uniambie ukweli japo kidogo.
Nyanzige, huo ukweli unaujua. Wazazi wako walifariki kwenye ajali ya moto, na huo moto wenyewe ulisababishwa na kile kibatari. Hasa sijajua unataka kujua ukweli upi.
Ndio maana nilikwambia natambua nini umefuata kwenye himaya yangu. Unakumbuka kuwa marehemu babangu alikufukuza kwenye hii himaya. Sasa basi, naomba nikwambie kitu kimoja. Hicho unachokuhitaji hauwezi kukipata. Na naomba uondoke kwenye hii himaya kabla sijaamuru viongozi wafanye maamuzi yao.
Sikitu unamtambua wewe sio wa sasa. Huyu ni Sikitu mwingine kabisa. Hivyo basi, vitu ambavyo mimi nimevipitia wewe huvijui. Naomba nipatie mtu wangu kabla sijabadilisha rangi ya himaya yako.
Nafsi yako pia inakusuta kwa sababu umeniandikia story ambayo haipo. Unaniongopea. Angalia ulikuwepo katika hilo tukio.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Utanielewa muda ukifika, lakini mimi najua kila kitu.
Ukweli ni huo. Sina ukweli mwingine ambao naweza nikakwambia.
Narudia tena, hicho ulichokifuata kwenye hii himaya hakitowezekana. Natambua uwezo wa nguvu zako, kwa hiyo haziwezi kunitisha. Siwezi kukupatia unachokitaka, na pia naomba uondoke kwenye himaya yangu.
Sikitu kuondoka sio shida, naweza nikaondoka hata sasa hivi, ila endapo utanipatia mtu wangu kwa wakati, mimi nitaondoka. Lakini kama hautafanya hivyo, kitakachokuja kutokea katika hii himaya yako utashangaa. Hivyo basi, naomba nipatie mtu wangu kabla hakuja kucha.
Hilo halitowezekana. Narudia tena, hilo halitowezekana.
Nishakueleza kifo cha wazazi wako ni kwa ajili ya moto, na tulijitahidi sana kuokoa wazazi wako, lakini tulishindwa. Sina ukweli mwingine zaidi ya huo.
Mnajikuta nyinyi ni malaika, kumbe ni mashetani.
Hakuna malaika anayekaa chini ya jua.
Leo ndo siku rasmi ya kukutawaza katika himaya hii. Japokuwa wanahimaya wengi hawajahusika juu ya hili, ila mimi kama chifu wa himaya hii nachukua jukumu la kukutawaza japo wao hawapo. Nadhani mnanielewa.
Ndio chifu.
Kijana, kuanzia leo nitakuapisha kuwa mwanahimaya wangu. Sijajua kama uko tayari.
Sawa chifu, mimi niko tayari kwa hili.
Nimefurahi kusikia hivyo. Nimekupenda kwa sababu wewe ni kijana mpole, mkarimu na pia una busara. Mimi kukuchagua kuwa mwanahimaya yangu na imani Utaishi vizuri kama wanaimaya wanavyoishi. Leo hii najua utapitia maumivu makubwa sana, ila nitaomba uvumilie.
Sawa, haijalishi ni maumivu kiasi gani nitakayoyapitia, lakini sina namna nyingine ya kufanya zaidi ya hili.
Asante. Maneno yako yananipa faraja katika moyo wangu. Kijana,
Naam chifu.
naomba umuandae kwa ajili ya kuapishwa.
Sawa chifu. Tunaweza tukaenda.
Nafsi yangu, kwa nini nimeua? Naishi kwa mashaka, sina furaha, kutwa naweseka. Kisa kosa langu nilolifanya, familia nayo inateseka.
Chifu, nimefanya kama vile ulivyoniambia. Yuko tayari.
Kama nilivyokuambia, kuna maumivu utayapitia, ila naomba uvumilie, kwa sababu hii ndo mila na desturi ya himaya yetu. Naomba urudi nyuma kidogo. Karibu sana kwenye himaya yangu.
Nyanzige, kipi kilichokurudisha katika hii himaya na wakati ulishafukuzwa na chifu?
We haujui chochote kinachoendelea katika hii himaya. Huyo chifu wenu mnayemwona nyinyi ni mtakatifu na ni mwema, ana machafu mengi ambayo ameyaficha.
Karibu sana. Pia ninafurahi sana kukuona miongoni mwa himaya wetu, na kama nilivyokuambia au kukuelekeza kwamba himaya yetu imebarikiwa sana, yenye watu wakarimu, wapole na heshima. Na pia kama nilivyokutembeza kote kwenye himaya hii hadi kule kwenye mipaka yetu.
Asante sana, nimefurahi sana kuwa pamoja nanyi na nimefurahi kuwa mwanahimaya. Mnaishi vizuri, mnaheshimiana, mazingira kwa ujumla ni mazuri. Alafu kingine mna mabinti wazuri sana. Kwa sababu kati yao mabinti sijaona hata binti mmoja ambaye anakomwe.
Komwe.
Siwezi kuondoka mpaka nitimize jambo langu.
Tatizo wewe mwongeaji sana, ndio maana chifu amekufukuza.
Sawa, ipo siku utanielewa. Kwa saizi huwezi kuelewa chochote.
Kwa mimi binafsi siamini kabisa unachokiongea, kwa sababu na imani kubwa na chifu wangu.
Ina maana uko kwenu kumbe ndo chakula ambacho mnachokipenda.
Hapana, na sina maana hiyo. Komwe ni misemo ambayo tumezoea kuitumia huko ambako mimi nimetoka.
Basi sasa umefika muda ambao chifu wetu aweze kukupatia japo kabiti kamoja.
Hapana, kwa sababu muda bado na mimi bado mgeni, sijajua bado vizuri mazingira ya hapa. Kuna wakati ukifika naamini kila kitu kitakuwa sawa. Lakini rafiki yangu, na mimi siwezi kupata nguo kama hiyo uliovaa wewe, kwa sababu naamini nikivaa hiyo nitapendeza zaidi.
Ni kweli, lakini mpaka nizungumze na chifu wangu, kwa sababu hizi nguo za juu huwa zinatoka kwa sababu maalum. Ila samahani, Naweza kuipata historia ya huko ulipotoka?
Kwa nini nimeua? Naishi kwa mashaka, sina furaha, kutwa naweseka. Kisa kosa langu nilolifanya, familia nayo inateseka. Naishi kwa mashaka, sina furaha, kutwa naweseka. Kisa kosa langu nilolifanya, familia nayo inahangaika.
Chifu, kulikoni? Mbona umesimama?
Mtu ninayemfuata hayupo huku. Naomba tubadilishe mwelekeo. Ni muda mrefu sana tujaonana. Ila kuja kwangu ni kwa ajili ya jambo moja. Unatambua kuwa unajua siri nyingi kwenye himaya hii, na ni mtu ambaye nakutegemea sana. Lakini ile kazi ulioifanya inanitia mashaka, kwa sababu mambo yanaenda kuwa bayana. Tambua kuwa wanaimaya wananiamini sana, kwa hiyo sitaki kuchafua jina langu. Naomba hii kazi ukaifanye kwa ufasaha ili mambo yasije yakaharibika. Sihitaji kusikia tatizo lolote kwenye himaya yangu. Nadhani umenielewa. Naweza ukaenda.
Chifu, kwani huyu mtu hawezi kuongea? Maana alikuwa anakuitikia tu kwa ishara.
Hapana, anaweza kuzungumza vizuri tu, ila ana siri zangu nyingi sana na siri kubwa za himaya hii.
Sawa chifu.
Hata wewe kumuona imekuwa bahati, kwa sababu ni kijana ambaye nakuamini
Sawa chifu. Ina maana nakuniambia ila sawa.
na imani hautonisaliti. Naomba turudi kwenye himaya. Kijana, nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie.
Chifu, ni kitu gani hicho ambacho nataka kuniambia?
Yule kiumbe anayekutafuta ameshaingia kwenye hii himaya, lakini usijali, hataweza kukuzuru kwa sababu nimekupatia nguvu za kukulinda kwa sasa.
Asante sana chifu, na nashukuru kwa msaada wako ambao umenipatia, kwa sababu hakuna mtu mwingine anayefahamu hapa kwenye himaya mambo ambayo mimi nimeyapitia zaidi yako chifu. Naamini utaniongoza njia iliyokuwa salama chifu.
Hata usijali, hilo ni jukumu langu. Wanaimaya hawajui nini nia yangu ya wewe kukusaidia. Mimi nakusaidia wewe, najua kuwa ipo siku utakuwa msaada mkubwa kwenye himaya yangu.
Sawa, Lakini nashindwa kukuelewa unazungumzia kitu gani, kwa sababu kama ni mtu ambaye kuna kitu unakificha.
Hapana, utanielewa muda ukifika. Labda nikuulize swali. Umeonaje mazingira ya himaya yangu?
Chifu, kiukweli nimeyapenda sana mazingira ya hii himaya na nimependa jinsi mnavyoishi. Mnaishi kwa amani sana na kwa upendo wa hali ya juu. Kingine chifu, kuna mabinti wazuri sana hapa kwako na ni wakarimu.
Nilijua tu lazima utazungumzia swala la mabinti. Ni kweli hii himaya yangu ina mabinti wazuri sana na ni wakarimu, na imani kuna wengine bado hujawaona.
Hivi nashindwa kuelewa kwa nini chifu ameamua kumtawaza mapema sana yule kijana. Hofu yangu yasije yakatokea yale yale ya nyuma.
Ujue kila mtu anafanya kitu kwa faida na hawezi akafanya kitu kwa hasara. Mimi nahisi hapa kutakuwa na kitu.
Yote kwa yote, lolote lile litokee, lakini himaya yetu iwe na amani kabisa.
Na ni kweli. Kikubwa tumsikilize chifu.
Sawa.
Chifu, mbona imekuwa mapema sana kumwamini yule binadamu? Na isitoshe umempatia hadi uwezo.
Hata usijali, mimi nina akili timamu na natambua nini nakifanya na natambua misingi yote ya hii himaya. Mimi kumkaribisha yule kijana kwenye hii himaya nina jambo langu, na jambo hilo tulikuwa tunalisubiri kwa muda mrefu sana.
Sawa chifu. Vipi yule kiumbe ambaye anamfuatilia binadamu?
Usijali, sisi tunatakiwa tuwahi kabla yeye hajakamilisha jambo lake. Sisi tu tumeshamaliza kila kitu.
Ni kweli. Japo mimi sijui mambo mengi yanayoendelea katika hii himaya. Wewe ndio unayejua chifu wangu. Na pia sipaswi kujaji sana ili swala, maana sitaki kuwa kama Nyanzige.
Sawa.
Umependeza sana katika huo muonekano, japokuwa hukupaswa kuwa katika huo muonekano.
Kwa nini? Na unamaanisha nini unavyosema hivyo? Unajua wewe ni binti mzuri sana, lakini sijawahi kukuona hata siku moja ukionyesha tabasamu lako. Siku zote umekuwa ni mtu mwenye kupinga sana. Kwa nini unakuwa hivyo?
Nawezaje kuonyesha tabasamu langu juu ya himaya hii ikiwa nina maumivu makubwa ndani ya moyo wangu juu ya hii himaya? Labda nikwambie kitu kimoja, ni bora ukaondoka hapa, la sivyo utapoteza uhai wako. Na huyo chifu wako ni mbaya sana kuliko unavyofikiria.
Kivipi? Na inawezekanaje? Unataka kumaanisha nini unavyosema hivyo?
Ukihitaji msaada wangu nifuate.
Senkumbi, mbona upo huku porini peke yako? Unafanya nini? Hivi hauoni ni hatari kwako? Kila sawa. Tuache hilo. Chifu anakuita kwenye ngome sasa hivi.
Naishi kwa mashaka, sina furaha, kutwa naweseka. Kisa kosa langu nilolifanya, familia nayo inateseka. Naishi kwa mashaka, sina furaha, kutwa naweseka.
Kosa langu nilolifanya, familia nayo inahangaika.
Kijana, nimekuita hapa, nataka nikupe taratibu za kuishi kwenye himaya yangu. Kwenye hii himaya kuna binti mmoja ni hatari sana. Namaanisha kuwa sio mtu mzuri, kwani yeye alikuwa anapinga kila maamuzi yangu. Endapo utakutana naye, usije ukamsikiliza hata siku moja.
Sawa chifu, lakini kwa amani iliyokuwepo katika hii himaya na nidhamu waliokuwa nayo wana himaya wako, lakini bado kuna watu wana changamoto.
Sio kila mtoto anayemlea atakuwa na tabia kama za wenzie, na ndio maana hata yeye amekuwa tofauti na wenzie. Ndio maana nikachukua jukumu la kumfukuza kwenye hii himaya, kwa sababu hii himaya hahitaji mtu ambaye ana maamuzi ya kwake yeye. Mimi ndo chifu na mimi ndo natakiwa nisikilizwe kwenye hii himaya.
Sawa chifu, hakuna tatizo, na mimi nitajitahidi kuishi kadri sheria za himaya zinavyohitaji. Chifu, juu ya hilo usiwe na wasiwasi.
Nashukuru sana, ndio maana nakupenda kijana, kwa sababu una hekima, una busara na msikivu pia. Nashukuru kwa kunielewa.
Nalazimishwa kupenda mtu nisompenda, eti anioe.
Chifu, kuna tatizo katika himaya yetu.
Tatizo gani hilo?
Nimekutana na Nyanzige kule porini. Amekuwa kama yule kiumbe ambaye alifukuzwa na baba yako.
Oho, sawa, hata usijali. Yule anataka kulipiza kisasi juu ya wazazi wake, lakini hatoweza kwa sababu hana nguvu zozote za kunizidi.
Sawa chifu, lifanyie kazi kwa sababu tutazidi kuwatia sana mashaka wanahimaya.
Kila kitu ninachokifanya kipo kwenye akili yangu, kwa hiyo usiwe na wasiwasi juu ya hilo.
Sawa chifu.